Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Nimekuandalia vitu vizuri sana. Kipindi cha leo kitakuwezesha wewe kufahamu ni wapi utaweza kupata madirisha mazuri ambayo yanakwenda na wakati, na ni Marking Uniplast Company Limited ndio ambao wanaweza wakakupatia. Pia unahitaji kuwa na milango mizuri ya hospitali, basi utaona Meroe Limited, na pia utaweza kujua ni jinsi gani basi kama unahitaji kujengea tiles au kudhibiti fungus kwenye nyumba yako, tutakuwa na Tanfix hapa wakituelezea jinsi gani wanazalisha bidhaa yao katika ubora wa hali ya juu. Pia kwenye fahari ya nyumba tutaongelea kuhusiana na glass block kutoka Kangui Traders Limited. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.atv.tv. Pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana katika kipindi cha leo. Marking Plus Company watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa 11 cm UPVC windows ambazo haziingizi joto, hazipauki, zinaenda na hali ya hewa ya Afrika Mashariki na pia zinasaidia kuzuia kelele zisiingie au kutoka nje. Pia wanatengeneza aluminium staircase, balcony, shower cabins, door system na bidhaa zao zina warranty na ubora wa kimataifa. Wanapatikana Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma na bidhaa zao zinapatikana nchi nzima na Afrika Mashariki. Fikiria kibiashara zaidi kwa kuwa wakala wa Marking Plus Company kwa kupiga simu namba 0786 511 117 au 0767 330 768 au 0785 333 396 au waandikie barua pepe markingumplus@hotmail.com au tembelea tovuti yao ya www.markingumplus.com au unaweza kuwafollow Instagram ukaandika marking_uniplus. Marking ndiyo chaguo lako. Mtazamaji, karibu sana kwenye segment yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tunaongea na Priska Mlai. Yeye ni afisa masoko katika kampuni ya Marking Plus Company Limited, na tunaongelea zaidi kuhusiana na aina za madirisha pamoja na milango wanayotengeneza kwa kutumia UPVC. Kwa hiyo tutakuwa hapa na afisa masoko Priska akituelezea ni jinsi gani basi unaweza ukapata bidhaa hizi na huduma yao wanaitoaje ili wewe uweze kufaidika na huduma kutoka Marking Plus Company Limited. Vipi kuhusiana na huduma ya kwenda kupachika madirisha au kupachika milango, je, mnatoa?
Kabisa, mteja akija kwetu sisi akishatupa, kwa sababu sisi tuna technician wetu ambaye ataenda site.
Okay.
Mteja akija akisema mimi nina nyumba yangu nataka niweke madirisha, tunapokea wateja wa aina mbalimbali. Kuna wateja anataka, tunapokea oda za mahotel, tunapokea oda za kumbi za mikutano, hata mtu binafsi, hata kama mtu ana madirisha mawili sisi tunapokea. Hatuna ile kwamba sisi wateja wetu ni wa aina fulani, hapana. Sisi wateja wetu ni Mtanzania yoyote, kwa sababu bei yetu inamlenga kila mmoja, kila Mtanzania inamlenga. Gharama zetu sisi kuanzia kutengeneza mpaka kwenda kwenye kufiksi ni za kwetu. Kila kitu kinakuwa juu yetu. Sio kwamba sisi labda tunatengeneza alafu tunamwachia mteja akafiksi, hapana. Sisi tunatengeneza, tunaenda tunakufiksia, tunamaliza kazi, kila kitu.
Safi kabisa. Hao ndio marke mtazamaji, na wana vitu vizuri kwa kweli. Mimi mwenyewe nimekuwa surprise hapa, nimekutana na madirisha, nimekutana na milango hapa ya UPVC, ni bora sana. Hutojuta kama utaweka kwenye nyumba yako, kwa sababu kwanza ubora wake ni lifetime, ni wa maisha. Nyumba yako ni wewe tu kufanya maintenance ndogo ndogo, lakini muonekano wa dirisha la mbao la UPVC unamhakikishia mtazamaji kwamba rangi yake itakuwa vile vile mpaka ambapo atakuwa ameridhika sasa mwenyewe, eh?
Yaani sisi kwa mfano ile rangi ambayo unavyoiona vile haichubuki, haipauki, haifanyi chochote. Yaani ni mteja kama ameweka rangi ambao maanake ni yeye aseme ah, sasa hivi nabadilisha design, lakini sio kwamba nabadilisha kwa sababu labda mbao ile rangi imechakaa au rangi imepauka, hapana.
Okay.
Yeah, inabaki vile vile kama ilivyo.
Safi kabisa.
Yeah.
Na kingine kwenye swala la La upatikanaji. Je, kwa sasa hivi mikoani kote mnapatikana na mnahitaji labda mtu akiona bidhaa zenu, kwa kweli mimi nahitaji kuwa agent wenu, hiyo ikoje?
Sisi tunafanya kwa mfano kama Dodoma tuna agent. Sisi tunafanya kazi za mikoani, hata nje ya nchi tunafanya. Na kama kuna mtu anahitaji kuwa agent, anakaribishwa, akikidhi vigezo na masharti vya kampuni yetu, anakuwa agent wetu, haina tatizo yoyote, mkoa wowote, hata nje ya nchi.
Mnamkaribisha Mlango huo upo.
kabisa.
Kwa kumalizia, Priska, kwa upande wako, kuachilia mbali milango na madirisha, kwa haraka haraka, ni vitu gani vingine ambavyo mtu anaweza kavipata hapa?
Sisi tunatengeneza staircase and railing Kama hii hapa.
kama hii hapa. Eh?
Tunatengeneza kabisa, tunatengeneza.
Very royal.
Na mtu asije akaona hivi akasema ni bei kubwa kiasi kwamba mtu kashindwa. Hapana, sisi tunatengeneza design zote za balusters. Yeah. Kwa hiyo pambali na hilo pia tunauza profile. Ina maana kama mteja, kuna wateja wengine anataka tu kuchukua profile, mimi napenda profile zenu nazichukua, karibu. Kwa hiyo tunatengeneza madirisha, tunauza profile, tunauza vioo, tunavyo aina zote. Yani hapa ni kiwanda, yani aina zote za vioo ukitaka unapata. Ukiangalia hii design ya mlango, huu mlango tunasema ni kama mlango wa show off. Yani kwa mfano umepitisha pipe za maji za kuingilia ndani, au ni store, au ni sehemu ambayo umeitengeneza lakini hutaki ionekane. Sasa huu mlango unasaidia kufanya ule muonekano unakuwa mzuri, na hizi nafasi zilizowekwa ni kwa ajili ya joto, yani kupunguza joto. Kwa hiyo unavyoweka huu mlango, unakuwa pia umefanya kama tunasema kama umefanya urembo, yani kama umeweka urembo kwenye sehemu ambayo hautaki, umeitengeneza lakini hauitaki yani ikae hivyo kama ilivyo, unataka uweke kitu cha kuzuia kidogo. Kwa hiyo pia huu mlango ni wa PVC na kazi yake ndio hiyo. Unaweza ukaweka store, unaweza ukaweka sehemu ambazo pipe za maji zimepita, au una uwezo wa kuweka sehemu ambayo wewe hautaki, unataka kuidecorate, tunasema kama unataka kuifanya ipendeze. Ndio kazi ya huu mlango.
Makium Plus Company watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa 11 cm UPVC windows ambazo haziingizi joto, hazipauki, zinaenda na hali ya hewa ya Afrika Mashariki na pia zinasaidia kuzuia kelele zisiingie au kutoka nje. Pia wanatengeneza aluminium staircase, balcony, shower cabins, door system na bidhaa zao zina warranty na ubora wa kimataifa. Wanapatikana Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma na bidhaa zao zinapatikana nchi nzima na Afrika Mashariki. Fikiria kibiashara zaidi kwa kuwa wakala wa Makium Plus Company kwa kupiga simu namba 0786 511 117 au 0767 330 768 au 0785 333 396 au waandikie barua pepe makingyumplus@hotmail.com au tembelea tovuti yao ya www.makingyumplus.com au unaweza kuwafollow Instagram ukaandika making_unplus. Making ndiyo chaguo lako. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site ambako tumeelezea kuhusiana na madirisha, na tutakwenda mapumziko mafupi, na tukirudi hapa tena tutakuwa na Meroe wakituelezea kuhusiana na mlango wa hospitali. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya site, na leo tuna vitu vizuri sana. Tuko Meroe Limited. Hawa ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa na mbao, na hapa wana milango mizuri kabisa ya kisasa, wana dining table, wana coffee table na wana viti mbalimbali ambavyo vimetengenezwa na mbao. Na katika sekta ya milango basi wamebobea katika milango ya kila aina. Wana milango ya apartment, milango ya mbele ile ambayo unatengeneza wewe unaweka grill. Sasa Meroe unapata mlango mmoja ulioimarishwa, lakini Meroe pia wana milango ya hospitali, wana x-ray door, lakini pia wana mlango wa kawaida wa hospitalini. Na leo tunaongelea kuhusiana na mlango wa hospitali, mlango wa kisasa kabisa ambao umeimarishwa.
Kwa dawa, umeimarishwa kwa muonekano mzuri na kufanya sasa hospitali ionekane inapendeza. Kwa hiyo kama unajenga hospitali sasa hivi halmashauri, unajenga hospitali kubwa ya rufaa, basi fika hapa Meroe na uweze kujipatia milango hii bora kabisa. Wanapatikana kwa namba 0746752200 au 0746520520. Kwenye Instagram yao unawapata kwa jina la Meroe 2, kwenye Facebook page unawapata kwa jina la Meroe 2, kwenye Twitter unaandika Meroe 02 au unawatembelea kwenye website yao ya www.realwood.co.tz au unawaandikia barua pepe realwood.marketing25@gmail.com. Ehe, Evelyn, mambo vipi?
Poa.
Hebu tuelezee kuhusiana na sifa ya mlango huu.
Mlango huu tumetengeneza kwa kutumia mbao za Kitanzania aina ya rosewood. Mbao zetu tumezikausha vizuri kwa mashine ya kisasa ili kuzuia unyevunyevu uliokuwepo katika mbao na kuzuia mlango usije ukapinda baadaye. Na mbao zetu tumezipulizia dawa ya aina ya antimite ili wadudu kama mchwa wasiweze kushambulia mlango. Pia kwenye finishing ya mlango wetu tumejaladia na cover ya waterproof na tumepulizia dawa ya antibacterial aina ya Apox ili vijidudu visiweze kuishi juu ya eneo la mlango. Tunauza mlango, fremu na kitasa na bawaba. Vitasa vyetu na bawaba zetu ni stainless steel, hazishiki kutu kabisa. Hata maji yakimwagikia kwenye mlango, bahati mbaya ukamwagikia kwenye kitasa au bawaba, sio rahisi kwa kupata kutu na inadumu muda mrefu. Na huu mlango pia unapatikana kwa rangi tofauti tofauti na size tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya mteja. Mlango huu kwenye hospitali tunafunga eneo la ICU, emergency room, laundry ni eneo la kufulia nguo au kwenye vyumba vya madaktari.
Na swala vipi lile zima la kuzuia magonjwa? Kama unavyofahamu sasa hivi kuna huu ugonjwa wa corona. Huu mlango unaweza ukasafishika na pia unazuia maambukizi ya magonjwa.
Sifa ya mlango wetu hospitali, cha kwanza ni rahisi kusafishika. Endapo mlango huu utachafuka kwa damu au kwa dawa au kwa uchafu aina yoyote, ni rahisi kuchukua maji na sabuni ukausafisha mlango wako ukabaki kwenye hali nzuri na salama. Na huu mlango naye bei yake ni nafuu sana kulinganisha na mlango wa mkongo na mninga. Kwa hiyo tunakaribisha wateja wetu mje kuchagua milango yetu, ni mizuri sana na itapendezesha jengo lenu.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hii ni milango inapatikana hapa Meroe Limited. Meroe wanapatikana hii barabara ya Coca-Cola. Kama unaelekea viwandani huku Mikocheni, ukifika hapa utaona jengo limeandikwa Johnson House. Ni sehemu ya chini kabisa, ni floor ya chini kabisa hapa. Ukifika hapa utaona showroom yao nzuri ambayo ina vitu mbalimbali. Kwanza utapata mlango kama huo hospitali, lakini kama pia unajenga nyumba yako utapata mlango wa apartment, utapata mlango wa mbele ambao umeimarishwa na grill, lakini pia utapata coffee table nzuri kabisa, utaweza kupata dining table za kisasa, utapata pia na meza ya hospitalini. Kama wewe ni daktari sasa mmeshajenga hospitali, unahitaji meza kwa ajili ya madaktari, meza hizo zinapatikana hapa Meroe Limited. Meroe Limited wanapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Meroe 2 au kwenye Instagram wanapatikana kwa jina la Meroe 2 au uandikie barua pepe realwood.marketing25@gmail.com. Au unaweza kuwapigia kwa namba za simu zinazopita hapo chini na ukaweza kutoa oda yako na ukaletewa milango ambayo ni imara kabisa kwa ajili ya hospitali, kwa ajili ya nyumba yako. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tupo kiwandani. Hapa ndipo ambapo inazalishwa Tanfix, na leo tutaangalia kuhusiana na uzalishaji huu wa Tanfix, na tuko na mmiliki wa kiwanda cha Tanfix hapa. Ataweza kutuambia ni jinsi gani product hii inazalishwa mpaka kufikia Kuja sokoni na wewe ukaitumia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Kumbuka tu Tanfix wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo. Ukifika pale utakuta duka limeandikwa Mchuku Enterprises. Unaweza ukawapigia kwa simu zao za mkononi au ukatembelea kwenye duka lao, na pia unaweza ukawatumia barua pepe mchukuinvestment@yahoo.com au ukawatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram ukaandika Tanfix Quality Choice na ukaweza kupata huduma zao popote pale ulipo nchini Tanzania. Na tunahitaji mawakala kutoka mikoa yote ya Tanzania, hivyo unaweza ukapiga hizo namba za simu na ukaweza kujipatia bidhaa nzuri ya Tanfix, ukaweza kuuza au ukajengea nyumba yako kwa ajili ya kudhibiti tatizo la fangasi ambalo limekuwa linakusumbua mara kwa mara. Kaka, mambo vipi?
Poa tu, inakuwaje?
Habari za kazi?
Fresh, niambie.
Safi kabisa. Hapa tuko na mmiliki wa kiwanda cha Tanfix. Ataweza kutuambia ni jinsi gani product yake hii inazalishwa.
Fabrikamız faaliyeti 1,5 senedir Tanzanya'da faaliyet gösteriyor.
Kiwanda hichi kina mwaka mmoja na nusu tangu kilivyoanza uzalishaji.
Türk standartlarında üretim yapıyoruz Tanzanya'da.
Anafanya standard ya Uturuki pamoja na Europe.
Darüsselam ve diğer illerde müthiş şekilde başarıya ulaşmıştır.
Anasema kwa muda mfupi mali yake, yani product zake imepata mafanikio sana Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam mkoani.
Tanzanya'da uzun yıllar ticaret yapmak.
Lengo lake kwamba ni kuwanufaisha Watanzania na vile vile ni kufanya muda mrefu biashara na Watanzania.
Fabrikamız günde 100 ton kapasiteli.
Kwa ufupi nataka kuelezea jinsi gani kiwanda chake kinavyofanya kazi. Yaani mfano kwa siku inaweza katoa hadi tani 100.
Seramik yapıştırıcı, tiles glue, grout, gypsum powder yapıyoruz.
Katika kiwanda cha Tanfix wanazalisha tiles glue, grout,
Gypsum powder yapıyoruz. Diğer ürünlerimiz de aşama aşama gelecektir.
product nyingine taratibu wataanza kuzileta Tanzania.
Değerli müşterilerimizi her zaman bekliyoruz.
Nataka tuwaambie Watanzania kwamba tunawasubiri sana kutumia product ya Tanfix.
Bunun için inşallah başarılara imza atarız ileriki yıllarda.
Product zake ni za mafanikio makubwa sana na ni nzuri zaidi. Kwa hiyo anawasihi Watanzania watumie product yake.
Sawa. Mimi swali langu ni kuhusiana na swala la ubora wa bidhaa yake hii. Anazalisha katika kiwango cha ubora wa kiasi gani?
Türk standartları. Şu anda zaten 1,5 senedir burada satış yapıyoruz.
Standard yake ni ya Uturuki na mpaka sasa hivi kafanya mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo hamna tatizo lolote lililotokea.
Na upatikanaji wa malighafi anayotengenezea inapatikana hapa hapa nchini Tanzania?
Türkiye'den geliyor ham maddemiz.
Raw material anatolea kutoka Uturuki.
Na katika uzalishaji wa Tanfix kwa mwaka mmoja na nusu, Watanzania wameipokea vipi bidhaa yake?
Çünkü malzememizi çok kaliteli üretiyoruz. Başarı otomatikmen geliyor.
Kipindi cha mwaka mmoja na nusu automatic mafanikio yamekuja kwa sababu kutokana na ubora wa nani zake, product zake. Yaani hakuhangaika sana kutafuta masoko na nini, lakini akapata mafanikio sana ndani ya mwaka mmoja na nusu. Wateja wanapotumia product zake wanaona quality ikoje. Kwa hiyo kidogo kidogo ikaanza kufanyaje? Kupata mafanikio. Mpaka sasa hivi wamepata mafanikio makubwa sana.
Nakushukuru sana.
Okey, karibu tena.
Kumbuka tu Tanfix wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo. Ukifika pale utakuta duka limeandikwa Mchuku Enterprises. Unaweza ukawapigia kwa simu zao za mkononi au ukatembelea kwenye duka lao, na pia unaweza ukawatumia barua pepe mchukuinvestment@yahoo.com au ukawatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram ukaandika Tanfix Quality Choice na ukaweza kupata huduma zao popote pale ulipo nchini Tanzania. Na tunahitaji mawakala kutoka mikoa yote ya Tanzania, hivyo unaweza ukapiga hizo namba za simu na ukaweza kujipatia bidhaa nzuri ya Tanfix, ukaweza kuuza au ukajengea nyumba yako kwa ajili ya kudhibiti tatizo la fangasi ambalo limekuwa linakusumbua mara kwa mara.
Wa kipindi cha ujenzi, kutokana na ugonjwa huu wa corona, Kangui Traders Limited ambao ni wadhamini wakubwa wa segment yetu hii ya Fahari ya Nyumba wamebadilisha mfumo wa kuuza bidhaa zao sasa hivi na wanapokea oda kupitia njia ya mtandao. Basi unaweza ukawasiliana nao kwa namba za 0715888670 au 07591954 ukatoa oda ya mzigo wako ikiwa unahitaji glass block au ikiwa unahitaji makabati ya jikoni, unahitaji granite na marble, au unahitaji sinki za bafuni na chooni ambazo zinapatikana pale Kangui, au unahitaji vyuma vya stainless steel kwa ajili ya balcony na nyumba yako, basi unaweza ukaoda mzigo wako kupitia online au ukatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram ukaandika Kangui TZ au kwenye Facebook ukaandika Kangui TZ na watakufikishia mzigo wako nyumbani kwako bila wewe kufika katika maduka yao, kwa sababu sasa hivi kuna maambukizi ya virusi vya korona, lakini Kangui wanachofanya wao ni kukurahisishia wewe mtazamaji wangu uweze kupata bidhaa hizi hapo hapo nyumbani kwako. Wasiliana na Kangui kwa namba zifuatazo ni 0715888670 au 0759195432. Wapigie uweze kupata bidhaa zilizo bora. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, na kukaribisha sana kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba, na leo tuna kitu kizuri sana kwa ajili yako. Tunaongelea kuhusiana na glass block. Kama umeshawahi kusikia tofali la kioo, basi leo tunaliongelea, na tofali hili ni muhimu kwa sababu litafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza sana sana, na fahari ya nyumba yako itaonekana ya kisasa kama utatumia glass block, hasa kwenye upande wa jikoni. Unaweza ukatumia bafuni kwako, unaweza ukatumia kutenganisha dining yako pamoja na sebule na maeneo mengine mengi. Tuko hapa na wataalam kutoka Kangui Traders Limited, ndio wauzaji wa hizi glass block kwa kiasi kikubwa. Mara ya mwisho tulifanya kipindi kuhusiana na granite na marble, na Watanzania wengi waliweza kuelewa kwa ukubwa wake kuhusiana na granite na marble. Leo una product nzuri sana inaitwa glass block. Kwanza mtu unaposema glass block ni nini na inafanya kazi gani kwenye nyumba?
Okay. Glass block ni mfano wa tofali ambao inaweza kujengwa. Kitchen unaweza kutumia glass block kwa ajili ya matumizi ya jikoni, pia unaweza ukajenga hata bafuni, kwa maana kuweka ile sehemu ya bafuni iwe na muonekano mzuri. Unaweza ukatumia glass block kwa kutenganisha dining, pia unaweza ukajenga glass block. Hata wale ambao wanatumia kwenye counter pia ni nzuri sana kwa kujengea counter, afu juu utamixi na chochote ambacho unaona kinafaa, kama ikiwa ni granite au marble, ni vizuri pia, inapendeza, ni bidhaa imara, ni bidhaa nzuri imara pia. Glass block unaweza ukatumia hata sehemu ya hoteli pia kwa ajili ya sehemu yenye muonekano ambao ni mzuri pia unaweza kutumia glass block. Glass block ni nzuri, unaweza kutumia kama sehemu ya ukumbi za starehe, kwa sababu ukiweka chini, ukiweka na zile taa inakuwa ina muonekano wa mwanga ule, ina akisi mwanga. Kwa hiyo ni nzuri pia kutumia glass block. Na tunaziuza aina tofauti tofauti na rangi pia tofauti tofauti na pia maua pia yapo tofauti. Ukitaka bidhaa bora nzuri na matumizi yake, na kama unahitaji mtu akuje kujengea na fundi pia, Kangui pia anapatikana.
Okay. Sasa unaposema kwamba hii ni glass block, mtu akiangalia hivi, je, anaweza kuona kitu au aionyeshe?
Glass block hii imewekwa kwa material tofauti sana, kwa sababu hii ukijenga huwezi kuona cha nje, wala wa ndani hawezi kuona wa nje. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinaziba pia, hamna mtu muonekano wa nje na ndani kuonekana, kwa sababu hichi ni kioo ambacho kiko tofauti sana.
Aha. Na kwa sababu hii glass block inaonekana kuwa na urembo pande zote mbili, je, inatakiwa ijengewe sehemu ambako urembo utakuwa unaonekana kote kote, au inaweza ikajengewa kwenye tofali kwa nje, yani mtu akaona tu kwa nje, lakini kwa ndani ya fence mtu akawa haoni?
Hii mara nyingi kwa sababu urembo wake ni nje na ndani, hii inajengwa sehemu ambayo iko wazi. Kwa wa nje ataona urembo wa nje na wa ndani pia ataona urembo ule ule. Kwa hiyo unakuwa haijatofautisha urembo wa huku na huku.
Okay. Kwenye hii glass block kwa mfano hii hapa inaonekana kuwa ya blue. Hii hapa kwa wale wanaotengeneza swimming pool wanaweza kaitumia hii?
Ni nzuri pia kwa sababu kwenye swimming pool mara nyingi blue, kijani zinatumika sana ili kuleta ile mwanga ule wa maji kubadilika kutoka kwenye uhalisia wa maji kuja kwenye blue, kwa sababu maji yanakuwa na aksi mwanga.
Yanaakisi mwanga. Okay. Kwa hiyo kumbe ile ambayo unaenda mtazamaji, unaenda kwenye swimming pool alafu unaona rangi fulani hivi mpaka unasema haya maji ndio yana rangi fulani. Kumbe ni unaweza ukadesign tu hapo nyumbani kwako kwa kutumia glass block. Na watu wangependa kufahamu pia ukubwa wake, ina ukubwa gani?
Ukubwa wa glass block, unene ni inchi 8, sentimita 8, no, sentimita 8. Upana ni 19. Upana na urefu yuko sawa, ni 19 19.
Okay.
Kwa yote, ila unene wake tu ndo sentimita 8.
Sentimita 8. Okay. Na kuachilia mbali, tumeweza kuona labda hayo maeneo, ikiwa labda mfano mtu anajenga gorofa, anaweza kuweka glass block wapi?
Yaani ghorofa inajengwa nje. Ghorofa inajengwa nje kwa maana muonekano wote wa ghorofa uonekane kama imejengwa kioo. Kwa hiyo inakuwa ni muonekano wote wa nje imejengwa glass block.
Mtazamaji, hiyo ndio huduma ambayo inapatikana hapa Kangui Traders Limited, na leo tumeongelea kuhusiana na glass block, na umeweza kujionea ukipendezesha nyumba yako kwa kutumia glass block inaweza ikakupa muonekano wa aina gani. Umeweza kuona hapo kwenye bathroom inaweza ikatumika vipi, kwenye dining unaweza ukafanya partition vipi, lakini pia kama urembo tu kwenye nyumba yako unaweza ukatumia glass block. Na pia hata kama wewe umejenga fence nzuri sana, unaweza ukaweka kwenye baadhi ya matundu fulani unatengeneza kwenye fence yako, unaweka glass block katika eneo hilo, basi fence yako inaonekana ya kupendeza sana. Na kwa wale wanaopenda pia nyumba za contemporary, unaweza pia ukaweka glass block katika baadhi ya maeneo ya kuta zako na ikaonekana nyumba yako ya kupendeza sana sana. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, kutokana na ugonjwa huu wa corona, Kangui Traders Limited ambao ni wadhamini wakubwa wa segment yetu hii ya Fahari ya Nyumba wamebadilisha mfumo wa kuuza bidhaa zao sasa hivi na wanapokea oda kupitia njia ya mtandao. Basi unaweza ukawasiliana nao kwa namba za 0715888670 au 07591954 ukatoa oda ya mzigo wako ikiwa unahitaji glass block au ikiwa unahitaji makabati ya jikoni, unahitaji granite na marble, au unahitaji sinki za bafuni na chooni ambazo zinapatikana pale Kangui, au unahitaji vyuma vya stainless steel kwa ajili ya balcony na nyumba yako, basi unaweza ukaoda mzigo wako kupitia online au ukatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram ukaandika Kangui TZ au kwenye Facebook ukaandika Kangui TZ na watakufikishia mzigo wako nyumbani kwako bila wewe kufika katika maduka yao, kwa sababu sasa hivi kuna maambukizi ya virusi vya corona, lakini Kangui wanachofanya wao ni kukurahisishia wewe mtazamaji wangu uweze kupata bidhaa hizi hapo hapo nyumbani kwako. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi chetu cha leo. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa hapa na Tanfix wakituelezea kuhusiana na ujenzi wa mosaic tiles kwa kutumia Tanfix Quality Choice. Pia tutaongelea kuhusiana na mlango wa chooni kutoka Meroe Limited. Pia tutaangalia viti vya kisasa vinavyotumika kwenye kumbi za mikutano kutoka Kangui Traders Limited. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.atv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john. Na ikiwa unahitaji kutangaza biashara yako katika kipindi hiki cha Ujenzi, tunakukaribisha Sana ili uweze kuwapatia watazamaji bidhaa ambayo wewe unaiuza dukani kwako. Karibu sana uweze kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki cha ujenzi, na kutakia siku njema.